What will happen when the end time of the world is getting nearer? How should we prepare for that? The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show to his bondservants the things which must soon take place. And he sent and communicated it by his angel to his bondservant John. Dear brothers and sisters in Christ, through the message delivered by the world-renowned revivalist Dr. Jaerock Lee, may you understand the heart and will of God the Father and run the race of faith with hope and joy.
The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Andiko la usiku wa leo ni Ufunuo 2 mstari wa 8 mpaka 11.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this, I know your tribulation and your poverty, but you are rich, and the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo ayanenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer. Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Yeye aliye na sikio na asilisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
He who overcomes will not be hurt by the second death.
Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
Dear brothers and sisters in Christ, and GCN viewers, whether people believe in God or not, they experience afflictions of one kind or another while going through life.
Ndugu zangu na dada zangu mlio katika Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN, iwe watu wanamwamini Mungu ama hawamwamini, duniani wanapitia mateso na shida mbalimbali wanavyoishi.
As a general rule, once they believe in God, even though they used to undergo many tribulations, all the tribulations must stop and leave them, since God is protecting them.
Kama tu kanuni ya kawaida, basi mtu akifikia kumwamini Mungu, na hata kama itambidi kupitia majaribio na shida nyingi, lakini ujue yote yatakwisha kama Mungu atawalinda.
In reality, though, we can see that there are many believers in the Lord who still suffer.
Lakini katika kweli tunaweza kuona ya kwamba kuna wengi walioamini katika Bwana lakini bado wanateseka.
But the tribulations that they suffer are different from the tribulations that worldly people suffer.
Dhiki wanazopitia ni tofauti na dhiki ambazo watu wa kawaida ya dunia wanapitia.
They may appear similar, but when the believers overcome the tribulations by faith, their spirit and soul will be prosperous, and their rewards will be piled up in heaven.
Dhiki hizi zinaweza kaa kufanana, lakini tazama, muumini akishinda dhiki zake kwa imani, roho yake, nafsi yake iweze kufanikiwa, basi itakuwa thawabu zake mbinguni zitaongezeka.
As I explained in the last lecture, there are two kinds of tribulations that believers suffer.
Na kama vile ambavyo nilieleza kwenye mafundisho yaliyopita, kuko na dhiki aina mbili ambazo waumini hupitia.
First is the tribulation that you suffer because you believe in the Lord.
Aina ya kwanza ni dhiki unazopitia kwa sababu umemwamini Mungu.
There are tribulations that you may suffer in order only to live by the word of God, who is the light itself, in this world of darkness.
Kuna dhiki ambazo utapitia ili kwamba uweze kuishi vizuri kwa neno la Mungu ambaye ni nuru yenyewe, ukiwako duniani kwenye giza.
For example, you may suffer tribulations from your non-believing family or neighbors.
Kwa mfano, unaweza ukapitia dhiki kutoka kwa jamaa wenu ambao hawajaokoka ama majirani.
When you try to live by truth, you may also suffer tribulation or persecution from non-believers in a school or a business.
Unajaribu kuishi kwenye kweli na iwe kwamba juu ya ukweli wako ule shuleni watu hawajaokoka ama wenzako kazini kibiashara hawajaokoka wanakuletea dhiki.
In this case, all the tribulation and persecution will become great reward and blessing.
Pale dhiki zote na mateso ya aina hiyo inakuwa ni baraka na thawabu za baadaye.
The apostles believed this fact, so they were grateful for suffering the tribulations that were for the sake of the Lord's name.
Mitume walikuwa na imani hii, ndio sababu hata walipata dhiki za aina gani na mateso kwa ajili ya Bwana walifurahia.
In Acts chapter 5, the apostles suffered many afflictions, such as being lashed and imprisoned for the sake of the name of the Lord.
Ukisoma Matendo 5, mitume walipitia dhiki nyingi kama vile kupigwa mijeledi, kufungwa gerezani kwa ajili ya Bwana.
Verse 41 says, So they went on their way from the presence of the council, rejoicing that they had been considered worthy to suffer shame for his name.
Na ndio sasa 5:41 inasema, nao wakatoka katika ile baraza wakafurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
As you may see, the apostles didn't feel burdened or ashamed when they suffered tribulations for the Lord's name.
Kama ambavyo naona mitume hawakupata kusikia mzigo ama aibu wakati wa shida zao kwa ajili ya jina la Bwana, ila kwao ilikuwa ni furaha na shukran na furaha kwao zaidi.
They were rather glad, joyful, and thankful. Dear brothers and sisters, in some cases, however, you actually bring the unnecessary tribulations or persecutions on yourself because you do not act wisely enough.
Ndugu zangu, dada zangu, kuna hali zinginezo ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajiletea dhiki na mateso yasiyofaa kwa sababu haukuwa mwerevu ama mwenye hekima ya kutosha.
Although you tell yourself that you suffer because of your faith,
Badala yake unajikuta unasumbukana sana na ukadhania kwamba ati ni imani yako inateswa.
in the Lord.
Hapana.
If a wife acts unwisely and husband is a non-believer, he may become envious or jealous of her going to church.
Kama bibi atakosa busara mbele ya mume na ni mume ambaye hajaokoka, huyo mume ataona ubaya wa huyu mama akienda kanisani.
When you don't exercise self-control, when you are vague and when you don't discern what you should and should not say, you may cause your church and a servant of God to be subject to a verbal abuse.
Tuseme mfano mwingine, hauna kizuizi, haujizuii, hauna kiasi, maneno mengi yasiyofaa. Maneno yako yasiyofaa bila kizuizi unaweza ukaletea kanisa shida ama mchungaji wenu shida.
Or you may cause your non-believing family members to be repulsed by what you say and do.
Ama vile kuongea kwako sana kusiko na kipimo kunaweza ukafanya jamii yenu ichukizwe.
These are not the tribulations that you suffer because you believe in the Lord.
Sasa dhiki zingine kama hizo sio kwamba unamwamini Bwana, ni dhiki za aina ya unaweza ukazikwepa kama uko mwenye hekima na uko mwenye matendo ya wema.
These are the kind of tribulations that you can avoid if you are wise and show the deeds of goodness. You shouldn't say, you are persecuted because of the Lord.
Haufai kusema kwamba unateswa kwa ajili ya Bwana juu ya ile.
When you are persecuted because you did, something wrong, actually.
Hapana, kuna zile zingine ambazo ni zako za makosa yako mwenyewe.
You shouldn't say like this.
Wala usijitetee kwa jina la Bwana pale.
Unlike these cases, however, there are tribulations and persecutions that believers suffer by the people who are incited by the enemy devil and Satan.
Achana na hizo sasa, kuna aina ya dhiki na mateso mengine ambao waumini hupata kwa sababu wameletewa na watu waliokaliwa na kutawaliwa na ibilisi, adui na shetani.
These are the tribulations and persecutions that the forefathers of faith in both the Old and New Testaments suffered to accomplish the will and the providence of God.
Hizi ni dhiki za aina ya ambazo hata pia baba zetu wa imani katika Agano Jipya na Agano la Kale walipata, dhiki walizopata kwa ajili ya kutimiza mapenzi na makusudi ya Bwana.
How many people nowadays do you think will courageously preach the gospel of the Lord if they know that they will suffer such tribulations and persecutions?
Ni watu wangapi siku hizi nafikiria kwamba atakuwa na ujasiri wa kutangaza injili ya Bwana wakijua kwamba atapata dhiki na mateso kama yale?
Yet, this church has a duty to preach the gospel in spite of such tribulations and persecutions when the time comes.
Lakini kanisa hili tuko na jukumu la kueneza injili, kuwe na dhiki kusiwe na dhiki, wakati utafika.
Well, of course, the church has suffered countless tribulations and persecutions to preach the gospel.
Kwa kweli, hata kwa leo hii kanisa hili tumeteseka sana dhiki na mateso kwa ajili ya kueneza injili.
But this church has also made great achievement in the providence of world mission, even under such tribulations and persecutions.
Lakini ujue, hata katika dhiki hizo na mateso yale, tumepiga hatua kubwa sana za kutimiza makusudi ya Mungu duniani.
And just as Romans 12:14 says, bless those who persecute you, bless and do not curse.
Ni kama vile Warumi 12 mstari wa 14 inasema, wabariki wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
If you don't hate or curse those who persecute you, but bless them and pray for them, what a heart of goodness you may have.
Kama hauchukii, kama wachukii wanaokuudhi, lakini wabariki na uwaombee, itamaanisha uko na moyo mwema sana.
Apostle Paul had such a heart, and he took all the tribulations and persecutions he suffered for the Lord with joy and thanksgiving.
Mtume Paulo alikuwa na moyo wa aina hiyo, ndio maana alichukua dhiki na mateso yote aliyopata kwa ajili ya Bwana, aliyachukua kwa furaha na shukrani.
That's why he is now in such a high position in heaven.
Na ndio sababu hata leo hii ako kwenye cheo cha hali ya juu mbinguni.
No matter what tribulation you suffer in the name of the Lord to walk in the truth, please rejoice and be glad from the depths of your heart.
Haijalishi unapitia shida za aina gani katika jina la Bwana, juu unakwenda katika kweli, naomba tu furahi katika Bwana kwa moyo wako wote.
May God give abundant blessing to such people, not only in heaven but also on this earth.
Naomba kwamba Mungu mwenyewe akubariki zaidi nyinyi na wengine, sio tu mbinguni lakini hata hapa duniani.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Barikiwe katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Dear brothers and sisters, unlike the tribulation that you may suffer for the Lord's name, there are tribulations that you may suffer because Satan accuses you of not living in the truth.
Ndugu zangu, dada zangu, sio kama zile shida ambazo unaweza ukapata kwa ajili ya jina la Bwana. Kuko na shida unaweza ukapata kwa sababu adui amekushtaki ya kwamba hujaishi katika kweli.
Of course, people suffer various tribulations and persecutions at the hand of the enemy devil and Satan before they believe in the Lord.
Ujue watu wanapitia dhiki na mateso mbalimbali, yote ni kutoka kwa mkono wa adui. Hata mbele ya kuamini Bwana, adui analeta tu shida kwa watu.
They become the prey of the enemy devil and Satan without knowing the why they suffer such afflictions.
Watu wameshafikia kuwa chakula, nyama ya ibilisi, adui na shetani, na hawajui shida zao hutoka wapi.
But the tribulation and persecution that you suffer after you accept the Lord and become the child of God are different from those that you suffered when you were in the world.
Lakini ujue mateso na dhiki ambazo utazipata baada ya kuokoka na kuwa mtoto wa Mungu ziko tofauti kabisa na shida zizo hizo ambazo unaweza ukazipata kama hujaokoka.
How different are they then?
Na tofauti iko wapi hapa?
Just as Philippians 3:20 says, "For our citizenship is in heaven, from which also we eagerly wait for a Savior, the Lord Jesus Christ."
Wafilipi 3:20 nasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo.
When you accept Jesus Christ as your Savior and become a child of God, you become a citizen of heaven.
Unapookoka ile na kuwa mtoto wa Mungu, unafanyika kuwa mwananchi mwenyeji wa mbinguni, na kutoka pale imekubidi utii sheria za mbinguni kama mwenyeji wa kule.
And from this time on, you must obey the law of heaven as citizens of heaven. But when you violate this law, the enemy devil and Satan can bring accusations against you.
Ukaenda kinyume na sheria za mbinguni, adui shetani mwovu atakushtaki tu.
In the position of the enemy devil and Satan, you were once in the sins of the world and a child of Satan.
Na kulingana na adui shetani, wewe ulikuwa mmoja wa wana wa shetani watenda dhambi duniani, lakini alikupoteza juu ulibadilika kwa kuwa mtoto wa Mungu.
But Satan lost you as you become a child of God. So, Satan frantically looks for a way to get you back.
Kwa hivyo ako na haraka sana kutafuta namna ya kukuwinda, kukutega tena urudi kwake.
Whenever possible, Satan tries to accuse you and brings tribulation and persecution against you that force you to experience and suffer difficulties.
Ikiwezekana, adui jaribu kukushtaki na kuleta dhiki na mateso kwako wewe, ndio akusukumie upate shida na mateso.
There are some people who mistakenly believe that God causes them to face such difficulties, even though they suffer because of their own faults.
Kuna watu ambao wanakosa kuelewa, wanadhani ya kwamba Mungu ndiye amefanya wapate shida zile, na hata kama shida zenyewe wamezipata juu ya makosa yao wenyewe.
So,
Kwa hivyo
you should never misunderstand like this.
usikose kuelewa kweli iko wapi.
Our God does not tempt anyone.
Mungu wetu hamjaribu yeyote.
Just as James 1:13 says, "Let no one say when he is tempted, I am being tempted by God.
Yakobo 1:13 imesema, mtu asiseme ajaribiwapo ati najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
For God cannot be tempted by evil, and he himself does not tempt anyone." God does not bring any tribulation or persecution to us.
Bwana Mungu haleti dhiki na matatizo kwetu.
The reason tribulation and persecution come on you is because you are tempted by your own greed.
Sababu inayofanya shida zije kwa kila mmoja ni kwa sababu umevutwa na kudanganywa tamaa yako mwenyewe, vile Yakobo 1:14 nasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Just as James 1:14 says, "But each one is tempted when he is carried away and enticed by his own lust." Especially our men members.
Sana sana wazee, wakati mnapata shida za pesa na shida zinawafuata nyingi, hazijatoka kwa Mungu zile.
When you undergo financial difficulties, tribulations, or persecution, they didn't come from God, did they? Even if you say you believe, because of your greed, you are tempted and undergo trials.
Hata unasema umeokoka, umeamini, lakini shida ni tamaa yako ile, ulivutwa ukadanganywa ukajiingiza kwenye shida.
You are tempted by your own greed.
Tamaa ilikuwa moyoni mwako.
Why do you suffer from tribulation after you are tempted?
Kwa nini upate dhiki zote hizi baada ya kujaribiwa kule?
I heard someone lent money and he is in trouble because he hasn't received his money back.
Nilipata habari kwamba kuna mtu alikopeshana pesa na sasa ako kwenye shida juu pesa zake hajalipwa bado.
He came to me and told me about this.
Alikuja kwangu na akanieleza hiyo, na nikapata habari kwamba sasa ako na depression na familia yake wako kwenye shida.
I heard, he got depression and his entire family is in trouble. I wonder why he lent money.
Nashindwa alikuwa anakopeshana za nini?
I've always told you, you should not borrow or lend money
Mara ngapi nimewaambia ya kwamba msikopane ama kukopeshana pesa nyinyi na nyinyi ndugu na dada kanisani.
to any brothers or sisters in faith. When I asked him why he didn't obey the word, he said he neglected it.
Nikamuuliza, kwa nini hukutii neno lile? Akaniambia alipuuza tu.
He neglected it.
Alipuuza tu.
But now, he could understand why I meant.
Sasa ndio sasa anaelewa nilikuwa namaanisha nini.
You are tempted by your own greed.
Mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, lazima kuwe na sababu.
There must be a reason why you are tempted.
Jaribio hutoka wapi?
And then you undergo tribulation and persecution.
Anavutwa na nini? Ndio baadaye anajipata kwenye shida na matatizo.
In short, since you are tempted by your own lust and greed, you violate the law of God and commit sin.
Na ni kumaanisha juu tamaa yako mwenyewe imekuvuta na ulafi wako umekuvuta, umevunja sheria ya Mungu na ukatenda dhambi.
Even in this world,
Na hata hapa duniani
it is illegal to break the laws of the world. And if you do, and if you are caught, you are punished.
kuvunja sheria za kimataifa ni makosa. Ukipatikana unakamatwa na unaadhibiwa.
Likewise, when you violate the law of God, you have to pay the price.
Na ukienda kinyume na sheria za Mungu utalipa tu.
Our God wants to give only the good things to his children.
Mungu wetu anataka kupea watoto wake mambo mazuri tu, vitu vizuri, lakini nao watoto wake Mungu akitenda dhambi mbele zake, adui shetani anawashtaki.
But when the children commit sin before God, they are accused by Satan. Since God is the God of justice, God cannot protect the children who commit sin.
Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, basi Mungu atashindwa kulinda watoto wale ambao wametenda dhambi.
The enemy devil and Satan bring the children as much trouble and afflictions as the sins they commit.
Na adui ibilisi shetani wataleta matatizo na shida na dhiki kwa wale watoto ambao wametenda dhambi.
However,
Lakini
you must understand that all this is the love of God.
ni vizuri uelewe kwamba yote hiyo imefumanishwa katika pendo la Mungu.
James 1:15 says that when lust has conceived, it gives birth to sin.
Yakobo 1:15 inasema, alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
And when sin is accomplished, it brings forth a death. And Romans 6:23 says, For the wages of sin is death.
Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti.
The result of sin is eventually death.
Matokeo ya dhambi mwisho mwisho ni mauti.
What if the children are left alone and they commit sin and go to the way of death?
Na ni aje kama watoto wa Mungu wataachiliwa tu peke yao baada ya kutenda dhambi waelekee kwenye njia ya mauti?
Is leaving such children alone really true love?
Kweli kuwaacha watoto hivi unajua wametenda dhambi ni upendo wa kweli?
God of love cannot sit still and disregard the children who commit sin and go to the way of death.
Hapana. Mungu ni wa upendo na hawezi akabaki kuangalia watoto wake waliotenda dhambi kuelekea kwenye njia ya kuangamia.
That's why God allows the enemy devil and Satan to bring trials and afflictions against them, according to the accusations against them, so that his children can repent and turn back by the means of punishment.
Ndio sababu Mungu anakubali wanapotenda dhambi, Ibilisi adui shetani awaletee majaribio na dhiki kulingana na mashtaka yale, ili kwamba wakipata dhiki zile watatubu na kurudia njia za Bwana, dhiki hizi ziwe ni adhabu kwao.
Regarding this love of God, Hebrews 12 verses 5 and 6 says, My son, do not regard lightly the discipline of the Lord.
Unaona? Katika Waebrania 12:5-6 inasema, mwanangu usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
If you receive any discipline of the Lord, you should not neglect it, nor faint when you are reproved by him.
Sawa sawa? Yaani usichukie kukemewa na Bwana, kwa sababu maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi.
For those whom the Lord loves, he disciplines. That's right. Since God loves you, he disciplines you.
Kusema kama Mungu anakupenda, of course atakuadhibu, hata kubali uelekee kwenye njia ya kuangamia jehanamu, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Otherwise, you will go to the way of destruction and hell. And he scourges every son whom he receives. Since God accepts you as his son, he scourges you and disciplines you.
Juu Mungu amekukubali kuwa mwanaye, atakupiga na atakuadhibu.
You must cast off sin to the point of shedding blood.
Lazima uachane na dhambi hata kama itabidi umwage damu.
But if you don't do it, but rather commit sin, you cannot but become ignored by God, and you will eventually fall into hell.
Na isipokuwa vile ujuta, unaweza kataliwa na Mungu na mwisho ukaangukia jehanamu.
Since God loves you and considers you
Lakini juu Mungu anakupenda na anakuhesabia kuwa
as his true son or true daughter, God disciplines you.
kwamba uko mtoto wake ama binti wake wa kweli, basi atakuadhibu.
He will not discipline you if you are a legitimate child.
Mungu kama uko mwana wa kweli, uko wa haramu, hata kuadhibu.
When God doesn't recognize you as his son or daughter, he will not discipline you, as written in the Bible.
Kama Mungu hakutambui kama mtumishi wa Mungu, hata kuadhibu vile Biblia imesema.
It's written in Hebrews chapter 12.
Waibrania 12 imeeleza wazi.
And he scourges every son whom he receives.
Umesikia? Anampiga kila mwana amkubalie.
When people commit sin and do the deeds of the body or flesh, they are stricken by serious diseases.
Wakati watu wanatenda dhambi na kutenda yaliyo ya mwili, basi wanapigwa na magonjwa mbalimbali, hata hospitali inashindwa kuwatibu, na maradhi yale yanakuwa yamewafikia juu Mungu amekosa kuwachunga tena.
Hospitals cannot do anything with them. The diseases that come to them when God ignores them cannot be healed. Other serious problems will keep coming to them.
Sasa mashtaka yanazidi kuja kwao na hivi shida inaingia kubwa.
When they repent, rendering their hearts, God heals them.
Lakini mtu kama ule akirarua na kupasua moyo wake na kutubu, Mungu atamhurumia.
There are many of them who are managing in a good Christian life afterwards, after they were healed.
Na kuna wengi ambao wamerudi kuishi maisha mema ya Ukristo baada ya ile.
When they truly repent from the depths of their hearts, make a firm determination not to do it again, and then receive prayer, then God works on them.
Kwa kweli kama ametubu kwa moyo wake wote na aamue cha kweli ya kwamba ataishi katika kweli ile na apokee ombi la mtumishi, basi Mungu anatenda kazi juu yao.
But chances are that not many people do so.
Lakini ujue sio wengi wanafikaga kurudi ile kutubu.
They repent because they are so sick, but they don't do it from the depths of their hearts.
Wengine wanatubu tu juu wamegonjeka, wala hawafanyi kwa mioyo yao yote. Kwa hivyo ukipatana na dhiki ama shida, vizuri kwanza ujiangalie, ujipime, uone kama ni shida kwa sababu umemwamini Bwana ama ni shida kwa sababu umetenda dhambi.
Therefore, when you encounter any tribulation or persecution, you must first check yourself and discern whether it is resulted from believing in the Lord or from committing sin. If trials are your own fault, you must quickly figure out what is wrong, repent of it, and turn back so that you can come back into the blessing of the Lord.
Na kama majaribio yamekuja juu ya makosa yako mwenyewe, tafuta kujua kosa liko wapi na utubu na ugeuke, ndio kwamba urudie kwenye baraka za Mungu. Na kwa sababu neno la Mungu ni la kweli, jinsi utakavyoishi kulingana na sheria ya Mungu ambayo ni kweli, hakuna vile muovu atakugusa.
Since the Word of God is absolutely true, as long as you live by the truth, which is the law of God, no wicked man can touch you. All the tribulations and persecutions will leave you, and everything will be prosperous.
Shida zote na dhiki zote zitakuacha na mambo yako yatafanikiwa. Kwa hivyo, dhiki na shida zinapokuja kwako, inakuwa ni fursa nzuri kwako kujiangalia kama kioo na ubadilishe panapofaa ndio uweze kupata baraka.
Therefore, when tribulation or persecution comes upon you, it is an opportunity for you to reflect upon yourself, make necessary changes, and then to receive blessing. That's why you can be glad and thankful all the time.
Hii ndio sababu unaweza ukashukuru kila wakati.
Now, in the later part of verse 9, the Lord says that He also knows your poverty, not only your tribulation.
Na mwisho wa mstari wa 9 inasema, najua umasikini wako. Wacha tu hata dhiki zako, hata umasikini wako.
Why does poverty come then?
Sasa swali ni, kwa nini umasikini unatujia?
You should receive financial blessings since everything must be prosperous, just as your spirit and soul are prosperous when you believe in God and abide in the Lord.
Yafaa upate baraka za fedha, kwani kama mambo yako yatafanikiwa jinsi roho na nafsi inavyofanikiwa katika imani yako kwa Mungu na kutembea katika Bwana.
When you know God correctly and believe in Him right, everything will go fine.
Ukijua Mungu vizuri na umwamini kwa kweli, mambo yote yatakuwa sawa kwako, na umaskini utakuishia, maradhi yatakuishia, utakuwa mwenye afya nzuri kulingana na neno la Mungu na makusudi ya Mungu yameandikwa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya.
Poverty goes away, diseases go away, and you become healthy. It is the word of God. It is the promise of God, written in the Old and New Testaments. If you manage a good Christian life, your soul and spirit should prosper.
Ukiweza kuishi maisha kamili ya rohoni, basi roho yako nafsi yako itafanikiwa, na zikifanikiwa Mungu atakubariki zaidi, kwani atakuwa pamoja nawe.
When your soul and spirit prosper, God gives you blessing to the extent that God is with you. You cut off from the world,
Utakuwa umejitenga mbali na dunia,
and so your soul and spirit prosper, and you receive blessing,
na kwa hivyo nafsi yako na roho yako zitafanikiwa, utapata baraka,
blessing of health and finance.
baraka za afya, baraka za fedha.
But chances are that you may experience poverty
Na yawezekana kwamba unaweza ukapata umaskini hata baada ya kuanza kuenenda katika Bwana.
after you abide in the Lord.
Na hata kama unafanya kwa bidii zaidi na nguvu zaidi ya mbele ya kumwamini Bwana, hata bidii yako iko leo, unaweza ukapata shida ama ukakosa kutendewa vizuri.
Despite working more fervently and more diligently than when you didn't believe in the Lord, you may suffer trial or experience unfair treat.
Wakati mwingine inaweza bidi uache kazi ama uibadilishe ndio kwamba uweze kushika Sabato itakase.
Sometimes you may quit or change your job because your job hinders you from keeping the Lord's Day holy. In this way,
Na kwa hiyo
you may experience financial difficulty or even poverty.
unaweza jipata kwenye shida za fedha ama hata ukawa umeingia umaskini.
But it's temporary.
Lakini hiyo nayo inafaa iwe ya muda.
How in the world would the Lord let you suffer poverty for any length of time when you suffer because you believe in the Lord?
Aje Bwana akukubali uliye duniani ya kwamba upate umaskini muda mrefu hivi ati na juu unateseka juu umemwamini Bwana na kumfuata yeye?
No matter how severely your colleagues persecute you at your work, if you continue to treat them with goodness and light, they will eventually give in and lower their heads before you.
Hata kama wenzako watakuudhi aje kazini, ukiwatendea vizuri kwa wema, watakuja kukubali mwishowe na watanyenyekea mbele zako.
Many members of Light and Salt Mission in the church and those who work for the company that works on the Sabbath day have experienced this case.
Washiriki wengi wa Light and Salt Mission na wale wanaofanya kazi kwenye kampuni mbalimbali hata siku za Sabato wamepatana jambo kama hili.
Eventually, they come to receive blessing from the Lord instead of poverty.
Mwisho mwisho amepata baraka za Bwana zaidi na kutolewa kwenye umaskini. Kando na hii, bado ujue kuna umaskini ambao unaweza kuwa ni wa kujichagulia mwenyewe.
Besides this situation, however, there might be poverty that one chooses for oneself. In my case, I spend nothing on things for myself throughout the whole year.
Kwangu mimi situmii fedha zote kwa mambo yangu mwenyewe mwaka mzima.
Whatever financial blessing I got, I collect all and give to God or for charitable work.
Nikipata baraka yote ya fedha, huwa nakusanya zote na kutoa kwa Mungu, ama natoa michango na misaada mbalimbali mwaka mzima.
During the entire year, I don't even buy a pair of socks.
Hata huwa sinunui hata socks.
And I take care of all the overseas mission expense, and I take care of charity as well.
Huwa naangalia matumizi ya mataifa ya mbalimbali, misaada ya maskini huku na kule.
To save money, I don't even dine out.
Ndio kwamba nihifadhi ama niweke akiba ya pesa zaidi, huwa hata siendi kununua chakula nje, labda mara moja au mara mbili kwa mwaka.
I may go and eat out once or twice a year at most. In this church, there are many members who spend nothing on themselves but give what they have to God and their love for the temple of God, even though they are in a position where they can enjoy and take pleasure in whatever they may desire.
Huku kanisani kuna washiriki wengi ambao hawatumii fedha kivyao wenyewe, lakini wapeana vyote vyao kwa Mungu juu wanapenda hekalu la Mungu, na hata kama wanaweza kuenjoy raha zote na mambo yote wanaweza wakataka, lakini wamejikatisha.
This is the case that they put themselves in poverty in gratitude because they love the Lord.
Hivi ndivyo ilivyo kusema umejiweka kwenye umaskini wa kujitakia juu ya kumshukuru Bwana na kumpenda Bwana.
But just who is this God of ours?
Lakini je, huyu Mungu wetu kwani ni nani?
Our God wouldn't sit back for those who show their love for God and for His church.
Unafikiri Mungu kweli ataketi na kuangalia bila kusumbuka kwa ajili ya wale ambao wanajionyesha upendo mwingi hivyo kwake na kanisa lake?
God will reward them greatly in heaven, but also on this earth, God provides them with what they need when they need it.
Mungu atawabariki sana hapa duniani na pia mbinguni na kuwatoshelezea mahitaji yao wakati wowote.
He will bless their spirit and soul to prosper and make them healthy.
Awabariki roho zao, nafsi zao zifanikiwe na kuwa na afya nzuri. Ndiyo maana hapo Bwana akasema, lakini utajiri.
That's why the Lord says, but you are rich.
Ndugu zangu, dada zangu, Wakorintho wa pili 8:9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri,
Dear brothers and sisters in Christ, 2 Corinthians 8 verse 9 says, For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you, through his poverty, might become rich.
lakini ilikuwa awe maskini ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Our Lord is the only begotten Son of God the Almighty.
Bwana wetu ndiye mwana wa pekee wa Mwenyezi Mungu aishie milele.
God is his, and silver is his, says God.
Na Mungu, dhahabu ni zake, fedha ni zake, vyote ni vya Mungu, mali yote ni yake Bwana.
And thus gold and silver are all the Lord's. He is so wealthy, and he is so rich.
Na ni tajiri wa kweli, ni tajiri wa kweli.
Yet, for your own sake, he became poor.
Lakini sababu yako wewe alichukua umaskini.
He was born poor, and he lived poor.
Alizaliwa katika umaskini na akaishi katika umaskini.
He shed his blood to redeem us from our sins.
Alimwaga damu yake ndio kwamba tukomboe katika dhambi zetu, na akapigwa mijeledi ndio kwamba tupone.
And he was scourged to heal us. Likewise, in order to make us rich, he himself lived poor.
Vivyo ndio kwamba tuweze kufikia kuwa na utajiri, alitubadilisha akachukua umaskini.
Therefore, those who believe in the Lord well, they must not boast of their poverty, but they should become rich and give glory to God.
Kwa hivyo wote wanaomwamini Bwana vizuri sharti wasishuhudie umaskini, lakini wawe matajiri ndio kwamba mtukuze Bwana.
Abraham, who was greatly loved by God, received great blessing.
Ibrahimu alipendwa sana na Mungu, alibarikiwa sana. Wote waliopenda Mungu walipata baraka kweli, kama Mfalme Daudi, Mfalme Solomoni.
Those who loved God received blessings, such as King David and King Solomon. When they didn't love God and worshipped idols, they were invaded.
Wakati walikosa kupenda Mungu na wakaabudu sanamu, walipata shida na vita.
You might become rich through his poverty.
Basi ili kwamba mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
God wants you to become rich.
Mungu anataka muwe matajiri.
God doesn't tell you to live poor.
Mungu hajakuambia ukaishi maisha ya umaskini.
When you listen to the word of God well, keep them well and obey well, God promises that you will receive blessing when you go out or come in, and you receive the blessing of becoming head, not tail.
Unaposikiliza neno la Mungu vizuri na ulishike vizuri na kutii vizuri, Mungu ameahidi ya kwamba utapata baraka ukienda na ukirudi. Utabarikiwa, uwe na wa kichwa sio mkia.
God also promises that your soul will prosper and you will become healthy.
Amekuahidi kwamba utafanikiwa nafsi yako na utakuwa na afya nzuri.
He also gives you blessing of pressed down, shaken together, and running over.
Amekuahidia baraka ambazo zimejaa, zimeshindiliwa, hata kusukwasukwa na kumwagikia.
Jesus is the Son of God, the Creator, and the most rich of all.
Yesu ni mwana wa Mungu muumba, tajiri wa wote.
But despite this fact, he was born in a barn and he was laid in a manger.
Na hata hivyo alizaliwa katika zizi la ng'ombe na akalazwa horini.
While living on this earth, he suffered from hunger and slept in the wilderness.
Na alipoishi duniani alilala njaa na akateseka sana, akalala hata kuna mahali pa kulala.
It was in this way that he took our poverty so that we could be freed from its curse.
Hivi akaweza kuchukua maskini wetu ndio kwamba sisi tuweze kuwekwa uhuru na laana hiyo.
Therefore, as believers, we cannot be poor.
Kwa hivyo sisi ambao tunamwamini Mungu hatufai kuwa maskini, inafaa tumtukuze Mungu kwa utajiri wetu.
We must give glory to God through our richness. However, being a child of God of himself doesn't guarantee that we will be without need.
Lakini ujue kuwa mtoto wa Mungu yenyewe haijakugarantii kwamba hautakuwa na mahitaji.
In Deuteronomy chapter 28, God promises us that when we listen to the word of God, that this is the condition of becoming rich.
Kumbukumbu la Torati 28, Mungu ametuahidi ya kwamba tukiwa waangalifu kusikia sauti yake, neno lake na kulitii. Unaona, sharti la kubarikiwa, kutajirika.
You should listen to the word of God and abide by it.
Lazima tulisikie neno la Mungu na tuishi kwalo.
You live by the word of God.
Uishi kwa neno la Mungu, basi atakuwahi baraka ukiingia na ukitoka.
He will give the blessing when we come in or go out. The blessing of becoming the head, not the tail.
Baraka za kuwa kichwa sio mkia.
And God makes you become the head.
Mungu atakufanya kuwa kichwa.
Our members are promoted very well.
Washiriki wetu wamepromotiwa sana,
Even though it's not time yet, God works so that so many members of the church get promoted.
na hata kama bado wakati hujafika, Mungu anatenda kazi ndio kwamba washiriki wa kanisa ili waweze kupromotiwa.
There are many, many members who testify to the blessing of promotion.
Kuna washiriki wengi ambao wanashuhudia hizo baraka za Bwana za kupromotiwa,
You are so quickly promoted, right?
na kupromotiwa kwao kunakuja kwa haraka sana.
And the blessing of lending to many, not borrowing.
Na baraka za kukopesha wengi sio za kukopa.
The blessing of lending to many, not borrowing.
Baraka za kukopesha wengi sio kukopa.
Look at this church.
Angalia hili kanisa.
God makes this church leading other churches in the world as we live by the word of God.
Mungu amefanya kanisa hili kuwa la kuongoza mengine duniani juu tunaishi kwa neno la Mungu.
But if you experience poverty or suffer tribulation or persecution, please check whether you abide by the word of God.
Lakini ukaishi mwenye shida na mateso, umaskini, mambo kama haya, uangalie kama kwa kweli umekuwa ukifuatilia neno la Mungu.
It's nonsense if you don't receive blessing, even though you live by the word.
Juu haina haja kama unaishi kwa neno na haujabarikiwa. Haina haja.
If you truly come into goodness and spirit, adorn yourself as a bride, pray without ceasing, obey the word of God, keep his word and become humble, and serve others without seeking your own benefit, not become greedy, then you will receive blessing.
Kama kwa kweli umeingia kwenye wema na ukaingia rohoni, umeomba pasipo kukoma, umetii neno la Mungu, umeshika neno lake na umenyenyekea, umewatumikia wengine, utafuti manufaa yako mwenyewe, hauna tamaa. Kwa nini usipate baraka?
Since you know that you reap as much as you sow, you will sow much, and then you will reap much.
Na juu unajua utavuna kama ambavyo ulipanda, basi utapanda zaidi ndio uvune zaidi.
You cannot sow because you have nothing.
Haupandi juu hauna kitu kwani?
You'd rather sow more because you got nothing.
Itakuwa utapanda zaidi juu hauna, ndio utapanda zaidi.
Then what you sow will bud out, and you will reap them.
Ndio utakachokipanda kitaota na kumea na utavuna.
If you have faith, you will do it.
Ukiwa mwenye imani utatenda vile.
You will do it to become rich.
Utatenda vile ndio utajirike.
If you had done all this, how could you not receive blessing?
Kama umetenda yote yale, ni aje usipate baraka za Bwana?
Especially if you commit a sin that God hates and build the barrier of sin between you and God, you cannot be prosperous no matter how hard you may try unless you break down the barrier.
Sana sana ikiwa umetenda dhambi ambayo Mungu anachukia na umejenga ukuta, kizuizi kati yako na Mungu, hautaweza kufanikiwa hata kama utajaribu aje mpaka uvunje kizuizi na ukuta ule wa dhambi.
At the same time, however, you should realize that not being prosperous is a blessing itself, since it makes you look back on yourself, repent and turn back.
Wakati huo huo, inafaa utambue kwamba kukosa kufanikiwa hivi ni baraka pia, kwa sababu itakusaidia uangalie maisha yako na utubu na ugeuke.
If you truly live by the word of God and walk in the light, you will not suffer tribulation, persecution, or poverty.
Kama kwa kweli utaishi kulingana na neno la Mungu na uenende katika nuru, hautapata dhiki na mateso, umaskini.
Even if you suffer it for the Lord's name, temporarily, I mean, it will eventually go away, and you will receive even greater blessing.
Na hata kama utazipata ni kwa ajili ya jina la Bwana kwa muda tu, na mwisho utapata zimekuacha na utapata hata baraka kubwa zaidi.
Those who fear God
Wale wanaomwogopa Mungu
and those who live by the word of God in goodness and gentleness, God will refine them.
na wale wanaoishi sawasawa na neno la Mungu katika wema na upole, Mungu anawasafisha.
Why?
Kwa nini?
He wants to refine them so that their spirit and soul prosper and then give them blessing.
Atapenda kuwaadibisha ndio roho zao nafsi zao zifanikiwe ili wapate baraka.
How much did Job fear God and live in goodness?
Ayubu alimwogopa Mungu na aliishi kwa wema kiasi gani?
He was blameless, but God listened to the accusation of Satan.
Alikuwa mkamilifu, lakini bado Mungu akasikiliza shtaka la adui.
But many people preach that although Job was upright and blameless, God tested Job.
Na watu wengi wakihubiri wanasema kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu mwelekevu, lakini Mungu akamjaribu Ayubu, Ayubu akavumilia yote, ndio mwisho akabarikiwa sana.
Job endured it all and received blessing after all. But if you read Job carefully, you can see
Hapana, ukisoma Ayubu vizuri utakuta kwamba
that hidden evil in Job's nature was revealed during the process of refinement.
utu wake ulikuwa umejificha kwa ndani uovu, na jaribio hili likamletea kusafishwa.
When he finally repented,
Alipotubu hatimaye
he was healed and received blessing.
alipona na akapata baraka za Bwana.
When he repented while listening to the voice of God,
Alipotubu baada ya kusikia sauti ya Mungu,
his hidden evilness in his deep nature was gone, and God gave him double the blessing.
basi dhambi zilizokuwa kwenye utu wake wa ndani zilitolewa na ndio akabarikiwa maradufu.
The blessing that Job received was tremendous because he was the wealthiest man in the East.
Baraka ambayo Ayubu alipata ilikuwa ni baraka kubwa, sababu ilifikia kwamba ndiye tajiri wa wote walio duniani.
Moreover, God gave him more beautiful sons and daughters.
Hali kadhalika Mungu akambarikia kuwa na wana wazuri zaidi na binti wazuri zaidi, hata kama alikuwa uzeeni mwake.
Even though he was old, he was healthy and gave birth to many children as well.
Alikuwa mwenye afya na alizaa watoto wengine zaidi.
God gave him such great blessing after Job got rid of hidden evil from his nature.
Mungu akambariki hivi vikuu, na ilikuwa ni baada ya kuondoa uovu uliokuwa sirini moyoni mwake.
God blessed him when he got rid of original evil and evil attributes in his original nature.
Mungu alimbariki alipotoa dhambi asili moyoni mwake na mizizi ya dhambi kwenye utu wake.
When he repented from the depths of his heart, God gave him the blessing of health and children.
Alipotubu kwa moyo wake wote, Mungu alimbariki sana afya na watoto.
Job recovered everything that he lost before.
Ayubu akapona na vyote vilivyopotea vikapatikana.
He was blessed.
Alibarikiwa.
But above all else, the eternal heaven is prepared for the saved children of God.
Na juu ya yote, ufalme wa mbinguni umetayarishwa kwa watoto wa Mungu watakaookolewa, na ni kama vile roho zao nafsi zao zitakavyofanikiwa, basi mambo yao yatakuwa kufanikiwa pia hapa duniani.
And just as their spirit and soul may prosper, everything will be prosperous in this world as well. So how rich they are.
Hivi basi ni matajiri kiasi gani hao?
May you enjoy this abundant blessing of richness in the name of our Lord Jesus Christ.
Naomba kwamba uweze kupata baraka hizi za kuwa tajiri katika jina la Bwana Yesu Kristo, ninaomba.
I pray. In the later part of verse 9, he says, I know the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Kwenye sehemu ya mwisho ya mstari wa 9, najua matukano yao ambao wanasema ni Wayahudi na usio, bali ni sinagogi la Shetani.
Jews originally refers to God-chosen people.
Wayahudi hapa ilimaanisha watu wateule wa Mungu, yaani kusema taifa teule.
In other words, they are of the chosen nation. So today, all the people who believe in the Lord are Jews in a spiritual sense.
Hivi leo watu wote wanaomwamini Bwana ni Wayahudi in a spiritual sense.
But the verse mentions those who say they are Jews, those who call themselves Jews.
Lakini mstari huu unasema wanaosema kuwa ni Wayahudi, wanaojiita Wayahudi.
Jews were supposed to be the God-chosen people
Wayahudi ilifaa kuwa ndio watu wa Mungu wateule, yani watu waliomwamini Mungu.
and God-believing people. In the days of Jesus, those who called themselves Jews didn't recognize Jesus as the Son of God.
Zamani za Yesu, wale waliojiita Wayahudi hawakumtambua Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Instead of recognizing him, they persecuted him, disobeyed him, and eventually crucified him on the cross.
Badala ya kumtambua hivi, walimuudhi, wakakosa kumtii na mwisho wakamsulubisha mtini.
The same still happens today. Among those who believe in the Lord and go to church, there are people who slander the works of God.
Hivyo inafanyika hata leo hii. Kati ya wale wanaomwamini Bwana na kwenda kanisani, utapata watu ambao wanatukana kazi za Mungu.
There are people who judge, condemn, and hate, or are envious or jealous of others only because they are not in accord with them.
Kuna watu wanaohukumu, kutukana, kuchukia ama kuwa na wivu na kijicho juu ya wengine ati juu hawaingiani na wao.
How on earth will our God acknowledge such people as God-chosen children?
Itawezekanaje Mungu akubali na kuwatambua tu kama walikuwa ni watoto wake wateule?
There are many denominations in this country.
Kuko na aina nyingi ya makanisa huku kwetu.
What they teach is different from each other.
Mambo anafundisha ni tofauti kanisa na lingine.
Depending on which denomination they learn and which seminary they graduated from, their thoughts are different.
Inalingana mtu ako kwenye denomination gani, alisomea wapi ama seminari gani, mawazo yake yatakuwa tofauti na wengine.
They're all different.
Kila mtu tofauti na mwingine.
But they think only what they learn is right.
Lakini bado wanawaza yeye aliyosoma ndio ya kweli.
Even though there are many denominations, different teachings, they only think what they learned is right.
Na hata kama kuna denomination tofauti, mafundisho tofauti, wanawaza, kila mmoja anawaza alichokisoma ndicho cha kweli, alichokisoma ndicho cha kweli, na anapuuza wengine, na anapuuza mafundisho wengine, hata kuwahesabu wengine kwamba ndio wabaya, ndio sect.
Only what they learned is right. And they ignore others. And they neglect other teachings. They even consider others as a sect. Even though there are many different churches and denominations, how can they stick to their own idea?
Na hata makanisa ni tofauti na dini ni tofauti. Utawezaje shikilia mawazo yako wewe mwenyewe na hoja zako mwenyewe?
Everything must have foundation in the Word of God. The Word of God is only true.
Lazima kuwe na msingi kwenye neno la Mungu juu ya kila kitu.
They have to discern according to the Word of God from the Bible.
Ukweli uko kwenye neno la Mungu tu. Inafaa utambue kulingana na neno la Mungu ambavyo limeandika kwenye Biblia.
They should not discern things based on the tradition of elders or what they learned at school.
Haifai kutambua kulingana za mafundisho ya wazee, elimu za wazee.
The answer is in the Bible.
Hapana.
The Word of God is the answer.
Biblia ndio iko na jibu la kweli, neno la Mungu ndio jibu, na mambo yote ukiweka kwenye neno la Mungu utatambua ukweli wake
Based on the Word of God, they should discern things. Only based on the Word of God. For example, some churches say it's not right in speaking tongues.
kulingana tu na neno la Mungu. Kwa mfano, makanisa wamesema sio vizuri kuongea kwa lugha za roho.
Did God ever say it is wrong to speak tongues?
Je, Mungu alishasema ni makosa?
They interpret the Bible differently. They have to experience it, and then they will realize.
Amekuja kutambua, anataka kutambua Biblia kuichambua vitofauti. Sasa anaanza kufikiria ile yake ndio ya kweli.
Some churches say it's not right to cry out in prayers.
Makanisa mengine nasema sio vizuri kuomba kwa sauti, ati ni kupiga kelele, kwani Mungu hawezi akakusikia, lazima uombe kwa kelele na sauti.
They say, can God not hear you unless you cry out in your prayers? They do not know the spiritual things. They do not know why God tells us to cry out in our prayer, both in the Old and New Testaments.
Hawajui mambo ya roho, hawajui Mungu alisema hivi kwa nini ati muombe kwa sauti kubwa. Kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, mambo ni yale yale.
They don't know why our Lord prayed until his sweat became drops of blood.
Hawajui kwa nini Bwana wetu aliomba mpaka jasho yake ikawa ni kama tone ya damu yakidondoka chini.
In April, it's only 10 degrees in Celsius, and
Mwezi wa 4 kunakuwa tu ni baridi ya digrii 10 Israel, 10, 15, baridi kwanza.
it was just 10 or 15 degrees in Celsius over there. Our Lord prayed
Na Bwana wetu alienda kuomba pale mpaka akatokwa na jasho, na jasho jingi kama tone ya damu yakidondoka chini.
until his sweat became like a drop of blood in such a weather. Why did he pray like that?
Kwa nini aliomba kwa bidii hivyo?
Why did the beggar cry in a loud voice, the Son of David?
Kwa nini yule kipofu, yule mwenye shida aliitana mwana wa Daudi?
The Bible records that even though his disciples told him to be quiet, the beggar cried out in a loud voice, Jesus, the Son of David.
Biblia inasema kwamba hata wanafunzi wa Yesu walimnyamazisha maskini, aliitana Yesu mwana wa Daudi,
He received the answer then, and the Lord met him.
akapata jibu lake pale pale, na Bwana akakutana naye.
They should know this. The Bible says, even though the disciples of the Lord told the beggar to be quiet, the beggar rather cried in a louder voice.
Inafaa hawa watu wajue hivi. Biblia inasema hata wanafunzi walimnyamazisha yule jamaa, lakini alizidi sana kuitana.
If it is wrong to cry out, the Bible should have said the beggar didn't receive the answer, but he received the answer.
Kama ni makosa kuitana, Biblia haingeendelea kusema ule mwombaji alipata jibu, lakini angalia, aliitana akapata jibu.
Our Lord also cried in a louder voice when he prayed.
Bwana wetu aliomba kwa sauti kubwa hivi hata
It smelled foul because 4 days passed after the funeral.
siku 4 zikipita mtu amekufa, unaweza pata kuna harufu mbaya.
What did our Lord do?
Lakini Bwana wetu alifanya nini?
He ordered in a loud voice, Lazarus, come.
Aliitana kwa sauti yenye amri, Lazaro toka nje.
Our Lord cried in a loud voice.
Aliitana kwa sauti kubwa.
Do you think he had any strength left on the cross? He shed all his blood and water.
Unadhani hata akiwa msalabani alikuwa na sauti ya kutamka kwa nguvu?
He was hung on the cross under the scorching sunlight for hours.
Amening'inia msalabani masaa mengi, mijeledi, damu imemtoka, maji yametoka, lakini akikata pumzi yake mara mwisho alitoa sauti ya mwisho kubwa, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu.
But when he was about to draw his last breath, he called God the Father in a loud voice, Father, into your hands I commit my spirit. They should learn why God tells us to cry out in our prayers, and why the forefathers of faith and the disciples of the Lord in the Old and New Testaments cried out in prayers.
Inafaa hawa wachungaji wasome kwa nini Yesu alitoa sauti kubwa hivi ya maombi, kwa nini babu zetu aliomba, kwa nini wanafunzi wa Yesu aliomba kwa bidii hivi, Agano la Kale, Agano Jipya alitoa sauti za maombi.
They should know why it is.
Inafaa waelewe inamaanisha nini na watambue maana zake za roho.
They should learn the spiritual meanings. They should know it is not wrong.
Inafaa waelewe sio makosa, kwa sababu iko katika taratibu za Mungu.
Since it is the word, it is the order of God, they should obey His word.
Mwende mtii neno la Mungu vile lilivyo.
In a spiritual sense, they cannot but cry out in prayer.
Kwa mambo ya rohoni hawawezi, haiwezekani vingine kama sio sauti ya maombi.
For example,
Mfano,
God searches our inner hearts.
Mungu anachunguza utu wetu wa ndani.
But when His countless children are praying, does He have to listen to every individual's prayer?
Na watoto wake wengi wanapoomba, nauliza, anasikilizana kila moja binafsi binafsi akiomba.
There is the law in spiritual realm.
Kuko na sheria rohoni, kuko na sheria za mbinguni, uelewe.
There are laws in heaven as well. The order is kept. The Bible says,
Taratibu iko.
Biblia inasema mbinguni kuna malaika hata wanaosikia maombi yetu, wanaotazama matendo yetu na mienendo yetu, na wananakili kila kitu kinachopitika maishani mwetu.
In heaven, there are angels who listen to our prayers and watch our movements and acts. There are angels who record what we do. It is written in Hebrews.
Waibrania imeandika.
It's written in Hebrews.
Waibrania imeandika.
So the angels in heaven listen to our prayers, put them into golden censer, and give it to the archangels.
Kwa hivyo malaika mbinguni wanasikiliza sala zetu, wanatia kwenye vyetezo vya dhahabu na kupea malaika wakuu.
Then the archangel put the prayer into golden censer of God.
Yule malaika mkuu na yeye anaenda kupeana pamoja na uvumba mbele za Bwana.
When the censer fills, we receive answer.
Chetezo chako kikijaa utapata jibu.
Now, God can search our inner heart, but angels can't.
Mungu anachunguza utu wetu wa ndani, lakini malaika hawezi wakachunguza utu wa ndani.
So when we pray, they listen to our prayer and put the incense of the prayer into the censer.
Kwa hivyo tukiomba, malaika anasikia na anatia uvumba kwenye maombi yale, na kwa hivyo hakuna ombi hata moja litaanguka chini.
So not a word of prayer falls to the ground. When we pray in our voice, angels listen to the voice and put it into the censer and give it to the archangel.
Tukiomba kwa sauti zetu, malaika atasikiliza tu na atie kwenye chetezo na ape malaika mkuu, malaika mkuu apelekee Mungu.
Then the archangel takes it to God. God can search our heart, inner heart, but angels can't.
Naye Mungu atatuchunguzia pale. Malaika hawezi chunguza moyo wako.
That's why we have to cry out in our prayer.
Ndio sababu inabidi sauti yako ya maombi itoke.
There is a reason like this.
Kuna sababu hiyo, basi uelewe.
When Adam committed sin, God told Adam that he would eat in toil in the Old Testament.
Adam alipotenda dhambi, Mungu alimwambia Adamu ya kwamba kwa jasho lako utakula siku
Therefore, in order to get answer, we have to cry out in prayer.
zako zote. Na ndio sisi tubarikiwe, sauti yetu lazima iwe.
When they hear these spiritual things, they should obey the word of God instead of hindering the work of God.
Inafaa mkisikia mambo ya rohoni yale mjue taratibu ya Mungu, msizuie kazi ya Mungu.
They should teach right.
Inafaa wafundishe ukweli ulivyo, ndio kweli.
Only then can the love and the work of God follow.
Iwezekane upendo na kazi za Mungu zipatikane.
So they are those who call themselves Jews.
Kwa hivyo kuna wanaojiita Wayahudi.
The Lord says that he knows such people who are those ones who slander the works of God, and that they are in no way Jews.
Bwana amesema anawajua watu kama wale, lakini wale ambao wanatukana kazi za Mungu na sio Wayahudi hata kidogo.
In other words,
Kusema
they cannot be children of God.
hao hawawezi kuwa watoto wa Mungu
They are hindering the kingdom of God, the churches and servants of God.
juu wanazuia ufalme wa Mungu kuendelea, wanazuia watumishi wa Mungu na kanisa la Mungu.
Dear brothers and sisters,
Ndugu zangu, dada zangu,
no matter how great faith you or others think you have, and no matter how righteous or good you appear to be, it is all useless unless God acknowledges you.
haijalishi unamdhani uko na imani nzuri aje ama unajidhania uko mwenye haki aje, yote haikufai kama Bwana hakutambui.
Jesus says in Matthew 13, verses 49 and 50, so it will be at the end of the age.
Katika Mathayo 13:49 mpaka 50, Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho wa dunia, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
The angels will come forth and take out the wicked from among the righteous, and will throw them into the furnace of fire. In that place, there will be weeping and gnashing of teeth. Romans said,
Warumi alisema
you reach righteousness when you believe in your heart the resurrection of the Lord.
hata ufikie haki, utafikia haki ukiamini kwa moyo wako kule kufufuka kwa Yesu.
Those who believe in heart keep the word, and thus they can reach that righteousness.
Ambao wanaamini kwa moyo wao wote wanashika neno lile, kwa hivyo watafikia haki.
They cast off in every form of evil and untruth, and thus they reach righteousness.
Wamejiepusha na kila aina ya maovu na mambo yasiyo ya kweli, kutafuta haki tu.
Then they can be called righteous men. In the Old Testament, those who were called righteous were accompanied by God.
Hao wanaweza wakaitwa wenye haki. Zamani za Agano la Kale, walioitwa wenye haki walionekana Mungu ako nao, hawako wenye dhambi tena.
You are no longer sinners. The Lord redeemed us from our sin, and we are God's holy children.
Bwana ameshatukomboa kutoka katika dhambi, tuko watoto wa Mungu watakatifu.
But at the end of the age, the angels will come forth and take out the wicked from among the righteous, and will throw them into the furnace of fire.
Lakini nyakati za mwisho malaika watakuja na watatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa waovu wale katika tanuru la moto.
And in that place there will be weeping and gnashing of teeth.
Ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno.
Even though they seem children of God and the righteous, there are people who do evil among them.
Na hata inakaa ni watoto wa Mungu na haki inakaa kama yao, lakini unajua kunao watendao maovu kati yao, hawaishi kwa neno kati yao pia.
They don't live by the word, but do evil. They call themselves the children of God and the people of God, but they pursue deeds of the flesh and do evil.
Wanajiita watoto wa Mungu, watu wa Mungu, lakini bado matendo yao ni ya mwili na ni ya dhambi.
They will taken out. They will be taken out and thrown into the furnace of fire.
Hao wataondolewa, watatengwa na kutupwa kwenye tanuru la moto, sawa sawa.
All right? Even though they call themselves children of God, if their words and deeds are not those of the children of God, then they are those who call themselves Jews, and it will be revealed on the final day of judgment.
Na hata kama wanajiita watoto wa Mungu, maneno yao na matendo yao kama sio wale watoto wa Mungu, basi ni wale ambao wanajiita Wayahudi na watafunuliwa wazi katika siku ya hukumu mwisho mwisho.
Well before the final day of judgment, the fruit of those who call themselves Jews will already have been revealed in their lives.
Mbele ya siku ya hukumu, matunda yao wajiitao Wayahudi itakuwa imeshafunuliwa maishani mwao.
If they were men of God, they would yield the fruit of the Holy Spirit.
Kama ni watu wa Mungu kwa kweli, watazaa matunda ya Roho.
They would live in the truth, love each other, be in peace with others, and bear the fruit of good words and deeds.
Wataishi katika kweli, kupendana, kuwa na amani na wengine, na kuzaa matunda ya wema na matendo ya wema.
But if they produce envy, jealousy, judgment, condemnation, hatred, and discord, whose work is it going to be?
Lakini kama matunda yao ni wivu na chuki, hukumu, matusi, chuki, fitina, uzushi, itakuwa ni kazi ya nani hiyo?
It is the work of Satan.
Hii itakuwa ni kazi ya adui Shetani.
Therefore, when more than two people who follow the work of Satan gather, it is called the synagogue of Satan.
Na basi, wakati watu wawili wanaofuata Shetani wakiwa pamoja, hii inaitwa sinagogi la Shetani.
Today, many churches are suffering difficulties and afflictions.
Leo kuna makanisa mengi ambayo yanapitia shida na mateso mbalimbali.
Even though there are not thousands of members, the churches are divided into many parties.
Na hata kama hawana maelfu ya washirika, upate kanisa la watu wachache, lakini wako na migawanyiko mingi ndani yao, wanazushiana, kuna fitina.
And they argue and they have conflicts. They must become one, bound in the truth and the Holy Spirit, and peace and love.
Badala ya kuwa na umoja, waungane katika kweli, katika Roho Mtakatifu, ndio kuwe na amani na upendo.
They must be bound in love and peace, but they are not.
Inafaa waungane kwa upendo na amani, lakini hakuna.
We will look into more details about the synagogue of Satan in the next lecture.
Tutaangalia mambo zaidi kuhusu sinagogi la Shetani wakati ujao.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo,
no matter what the situation it may be, if your heart is rich, the surrounding situation and condition will not matter.
haijalishi hali iko namna gani, lakini haitajalisha ukiwa tajiri, haitajalisha hali utakazozipata.
When I say the heart is rich, it means your heart is full of hope for heaven and that you don't lose your faith and the fullness of the Holy Spirit, looking at the reward that will be given to you in heaven.
Nikisema moyo ni tajiri, inamaanisha kwamba uko na matumaini ya mbinguni na hautakosa imani yako na ujazo wa Roho Mtakatifu juu utaangalia thawabu utakazozipata.
No tribulation, persecution, or poverty can make such people who are rich in heart weak.
Kwa hivyo hakuna shida, dhiki ama umaskini utakao kutikisha wewe yule ambaye uliye tajiri wa moyo tukue mdhaifu.
And it applies to every one of you here.
Hapana, hii ni iko kwa kila mmoja wenu hapa.
So please,
Tafadhali
make your heart rich with the spiritual things that God the Father gives you.
tajirisha moyo wako na mambo ya Roho ambayo Mungu anakupa wewe.
Then, no matter what sort of difficulty or suffering you may encounter, they cannot be an obstacle in your way.
Haitajalisha kuna ugumu gani ama shida gani unaweza ukapata, uko tajiri wa moyoni, hautaweza kuwa na kizuizi chochote.
You should not be the chaff that looks good outwardly but is filled with nothing inside.
Usiwe makapi ambayo inaonekana kama mzuri kwa nje, lakini ndani hakuna kitu.
I hope
Natumainia kwamba
that you will be full of spiritual fruit so that you can be praised by the Lord, who will say, "But you are rich."
utafikia kuwa mtu amejaa matunda ya Roho, ndio ukapate sifa za Bwana atakayesema kwamba lakini utajiri.
Therefore,
Kwa hivyo
may your richness be revealed outwardly and yield abundant and beautiful fruit.
naomba kwamba utajiri wako uweze kufunuliwa wazi na uzae matunda mengi ya kupendeza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Let's think over the message and pray together.
Tuwazie kuhusu ujumbe huu na tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love.
Haleluya. Baba Mungu, asante kwa neema na upendo wako.
Bless the message we heard today to become faith and life in us.
Bariki ujumbe ambao tumesikia leo hii ufanyike kuwa imani na uzima kwetu.
Father God, work on us.
Baba Mungu, tenda kazi juu yetu.
Bless us to listen to the message well, make bread from it, and keep the words and practice the words.
Tubarikie tuweze kufuatilia mafundisho vizuri, tufanye mkate wake na kuishi kwa hilo neno, kulitenda pia.
Father, bless us to be surrounded by the original light all the time.
Baba, tubariki, tuzungukwe na nuru yako asili kila wakati katika Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
Amen.
Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time.
교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장 육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이 일어나라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성 질병, 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them. Father, let there be no scars left. Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life. Father, please bless them to conceive a baby. Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them. Let the light shine on them. Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do. Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings. Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
GCN